Wana familia, wana ndugu, wazazi wao wanawaona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni vitu vya busara, watu waelewe.
Kwa hiyo hapa tunabidi tufungue studio sasa, academy, yani chuo, kwa sababu ni wengi toka asubuhi mpaka jioni nasikia.
Nilikuwa nimelala babu yao, sinachoka, umri mimi ushaenda miaka 48. Kwa hiyo natakiwa nilale nipumzike.
Kabisa. Nimeona. Ila ni wengi, zungumza nao Doto.
Vijana wangu mko poa kabisa. Weekend leo naona mmeniamulia kuja leo. Mungu ni mwema. Sasa mnataka tufanyeje labda? Na kila mtu hapo anataka kutoka. Kila mtu anataka kutoka.
Doto anauliza mnatakiwa, anataka afanyeje jamani? Wote mnataka kutoka.
Kila mtu anataka kutoka.
Ana namna yake ya kutoka.
Mjomba, mimi nataka nipige goma na Dogo Rema.
Ah, wa kwanza, hebu sogea, mwache.
Sogea hapa, sogea hapa,
Wewe unataka kupiga ngoma ya Dogo Rema.
Eh.
Hamna shida, haya, nitakupa collab.
Wewe collab umeshapata.
Ah, wengine wamevaa kanzu,
Bana nyie sasa
Na wewe unataka nini?
wenyewe mliovaa kanzu.
ngoja nikwambieni. Mjomba unaimba? Hebu imba.
Nyimbo umesema opportunity.
Nyimbo ukishaambiwa imba hakunaga aibu. Ina maana ushaamua kuwa musician.
Wewe sogea hapo na
Kwa wawili, kwa hiyo mnapiga collab. Haya, pigeni nione.
meneja wao ni hivyo hapa.
Mapenzi si ya mikwake nimzimikia, alinikingia kivuli ambacho palutiwa kunipatia. I know love ni fundi la yake, so ya veta alinitreat na kuniteach exam as a doctor, na hapo ndipo aliniteka, maana nilikuwa kimateka na ahadi nikikumbuka anariwen tu kwa kichwa, maana sikumpata kwa kulala, japo alikuwa wangu wa ndoto. Nilimpenda vibaya kamtumishi Love Bible, na kama Mungu angempa uzuri wa sura sisi na hisa ngineka mbali na sayari ya dunia, maana soko navyomchukia, vitu vingi nilimfanyia, ubabe nilimwonyesha, za God nisamehe.
Ila yote story, mimi na yeye. Ila yote story, mimi na yeye. Tushafanya vingi, mimi na yeye. Sijui niseme nini, mradi mnielewe.
Bora ibaki story, story, story. Bora ibaki story, story, story.
Haya, nimefurahi kukusikilizeni. Kipaji chenu ni kizuri, kinachotakiwa tuombe dua tu tupushiane, sawa? Haya, mwingine nani wa leo mpya?
Mimi hapa.
Mna nyumba si bana, mna nyimbo ya kumwimbia Mheshimiwa Rais? Hayo ndo maneno sasa, twendeni kazi. Sasa nyie mnashangaa shangaa, mimi nakuangalia eti mnaimba mapenzi. Nyie mna akili. Yaani nyie mnaambiongezi. Mwimbieni Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha kampeni. Sie mnaimba imba mapenzi. Ah, sasa kumbe mna nyimbo nzuri za chama, mnaimba imba mapenzi. No story. Ujinga wa mahusiano. Mwimbe leo. Imba nyimbo za Mheshimiwa Rais haya.
Kutoka tano mpaka CCM, say Chama cha Mapinduzi mitano again. Listen, Novemba safi mitano bila complain.
Njoo ofisini.
CCM washindi milele.
Niko
Amen. Tanzania imara, nchi ya amani, upendo ndo tunu yetu tangu enzi za Mwalimu.
Geti la nani?
Amri jeshi mkuu Mama Samia, Filipo Mpango nawe tunakuombea.
Sagita ndo wapi? Njoo kuna bango Doto Magari Tabu. Kinondoni studio kwa kina TD.
Waziri Mkuu Kasimu Majaliwa, Tulia Ackson bunge unalisimamia.
Njoo sasa gari yenu ndio hiyo ipaki hapo.
Elimu bora mashuleni, miundombinu mizuri nchini, jamani, maji na umeme bora vijijini umeingia.
Nakuja. Nakuja.
Viongozi bora Tanzania tumejaliwa. CCM Chama cha Mapinduzi, CCM hakina wabaguzi, CCM Chama cha Mapinduzi.
Vizuri sana. Labda nikwambieni, kwa kipindi hiki jitahidini sana kuimba nyimbo za chama, kumwimbia Mheshimiwa Rais. Tuko kwenye kipindi cha kampeni, sawa? Haya mambo sio mapenzi, sio nini, tuyaache kwanza, sawa? Imbeni nyimbo za kampeni. Mwingine wa leo nani? Kaeni hapo subirini. Ehe, wewe umeimba nyimbo gani?
Mimi naimba nyimbo nimwambia wazazi.
Sawa, nzuri, weka tusikize wazazi. Nzuri tayari suppose. Lete, umeweka juu.
Mama yangu akicheka mimi nafanikiwa, akinuna nachanganyikiwa, akinenepa mimi nazidishiwa, nikimwona nahisi la kuna kitu kamwambia mimi na idea, kwenye moyo kuna kitu mimi natamania, kwenye akili kuna kitu mimi nafikiria, ndoto yangu kupata, najua kucheza na ngoma, najua kuruka vigoma, najua kucheza Sodoma, yote mimi navijulia. Alafu mama wewe ni namba 1, unatembea moyo ndani ya moyo wangu mwengine
Sikiliza eh. Bado nani? Njoo, pina kwa tuwasikilize hapa.
Tuwasikilize, hakuna namna.
Rekodi mimi. Ehe. Dada njoo. Fungua nekeni magari hapo.
Changamka naye mzula Simba mzidi uzito naye.
Changamka.
Changamka.
Nishatoboa ni umetoboa huku mama sielewi, wananisikia na viwazia ila sapoti sipewi.
Njoo dada.
Ni mengi mama nayopitia, mengine siongei, inavyokujiuchelewi kulia chayabaki moyoni mama, idangumu mama, ila nakoma nayo mwana, nishakuwa mkubwa ma, autopiga myayo, idangumu ma, ila nakoma nayo inayopitia ma, autopiga myayo.
Bei gani? Ala. Njoo baadaye uchukue 2000 sawa. Chukua lako 10,000 chukua. Wewe bado bei gani 2000? Haya. Haya.
Namwambie baba sijasahau, japo si mwashiki.
Haya, nimewasikilizeni wadogo zangu. Sasa ngoja nikwambieni. Unajua kila siku mnapokuja hapa tunakuwa hatujajua bado nini tunachokitafuta. Sawa. Inabidi tupange sehemu tu tunakutana. Sababu hapa ni sehemu ya makazi. Kwa hiyo inakuwa mara huku mtu kaja kuniletea gari, mara nyewe mmekuja nikutambulisheni, inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo hapa nitakwambieni lini tunakutana sehemu nzuri studio, kila mtu aonyeshe uwezo wake. Sawa ndugu zangu, kila mtu aonyeshe uwezo wake.
Tuwachuje.
Ngoja niombe studio siku mbili hizi, nitatangaza kwenye mtandao.
Tuwachuje mzee.
Sasa wale wasanii wangu wote mkisikia tu hilo tangazo mje. Bwana njoni sehemu fulani, kila mtu aonyeshe uwezo wake, dunia imwangalie. Sawa ndugu zangu, Mungu atakupeni na mtafika mbali. Sawa. Leo juma ngapi? Jumapili kama hii sasa. Tutatangaza asubuhi mje, tujue tunaenda kukutana wapi. Kila mtu ashike maiki, aone uwezo wake, ajiangalie. Sawa? Haina shida. Vizuri, mwanahabari mkubwa ameshakuchukueni tayari, mshaposti wote kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo dunia inakuangalieni. Sawa? Poa, Jumapili.
Huyu ni kati ya artist ambaye anaamini kwamba hapa kwa Dotto lazima apate kutoboa na yeye. Kwa ameniambia ni msanii wa hip hop na hapa anaenda kuonyesha uwezo wake kwa Watanzania. Naomba mpe sikio. Ehe, twende.
Jamaa inachekesha kwa kweli. Kweli brother.
Wananita kamanda. Let's go. Come on. Yo. Let's do it. Pesa inaleta mikakati na watu wanafanya mikakati ya maisha, malengo mazuri, na walimwengu tupo tumeingia kati. Asa jichanganye, jikoroge, kachukua makoti, nenda kapigia mswaki, watu mejikoki, alafu ni kikosi, tukitoka misha tunaingia pati. Niko na bato nyingi kwenye pochi hii mistari mimi nafanya kwa recall, mimi napenda music sana sana hip hop, kiona nimeacha it's all my fault. Fali kwangu bato mimi ni mwiko, rap sana kwangu mimi ni simple, mimi ndo wa kwanza, mimi ndo wa pili, mimi ndo wa tatu, oh man that's all. Wananita kamanda. Inatosha hiyo ngoma.
Ah, hatari kamanda. Au kamanda yupi sasa hapa tunamzungumzia? Hapa tunamzungumzia kamanda yupi?
Kamanda Rich, kwa majina naitwa Irene, lakini kwa jina la usanii huwa napenda kutumia jina la Kamanda. Yeah.
Ah, kwa nini kamanda sasa?
Watu wengi wamelipendekeza hilo jina kutokana na kwamba maisha nilioishi yani harakati zangu nilizokuwa naziishi ni za kuhasu sana mpaka hapa nilipofikia. Watu wengi wakaniambia bwana wewe kamanda. Kwa hiyo ndo mpaka leo jina hilo hilo limekuwa ndo hivyo mpaka tunaitwa Kamanda.
Ah, kuna maisha ulishawahi kuyaishi huko nyuma.
Yeah. Sana sana aso nyingi sana tumeibiwa sana studio hela nini mpaka tunafika kwa Ngodoto.
Yalikuwa ni
Hatari.
Kabisa. Ila na Dotto pia amekupitisha, amesema na wewe utakuwa msanii wake.
Yeah, amenipitisha ndio maana niko hapa leo.
We, hapo uko toka saa ngapi?
Yeah. Hapa niko toka asubuhi.
Wewe.
Toka saa 2 asubuhi sasa hivi saa 8 ofa mchezo.
Hiyo yote namsubiria Dotto aje.
Tunapambania kombe.
Wewe. Hongera sana.
Ndio hivyo ndugu yangu, tunapambana tu, kikubwa subra.
Kabisa.
Yeah.
Familia pia ina support.
Yeah, familia pia ina support. Ndio maana niko hapa.
Kabisa.
Yeah.
Ah, kuna mtu akikuangalia hivi na wewe muonekana anasema, mbona nimesikia?
Amna, mimi naitwa Irene. Yeah, ni wa kike.
Kwa nini unapendelea haya mavazi?
Hip hop nyingi sana napenda Mwanamke uwe kidogo mgumu, yani ukiwa mlaini yani inakuwa haina mashiko sana. Hivyo.
Kwa hiyo naume unaishi kwenye hip hop.
Ya, kwenye hip hivyo inabidi tu sometimes uwe hivyo basi.
Lakini wago unavaa nguo za
Ya, sometimes huwa navaa just like Chemical, nimeamua tu kuwa miondoko fulani hivi kama Chemical, yeah, that's all.
kabisa. Ndo msanii ambaye unamkubali.
Yeah, I really appreciate her.
Au sio?
Yeah.
Ah, nakubali.